Nadhani sasa jina litabadilika, tutakuwa tunaitwa mwaka nusu. Na sisi tukishaifika stage ni obvious as usual, tunakuwa tunafika mara kwa mara. Kwa sasa watakuwa wanatuita mwaka nusu, hatimaye mwaka fainali, hatimaye mwaka makombe. Hilo sio lake yeye sasa, hilo sio lake yeye. Anaweza akaandika barua kafu wakakata rufaa. Sema tu mimi nasema bahati na upepo umekuwa upande wetu. Timu ina nidhamu, timu imeshikana, watu wana umoja. Na timu yote iliyojipambanua hadi kafika nusu fainali, huwezi ukasema timu mbovu. Sisi tushajua ubora wake uko wapi. Mwalimu Fadlu uzuri anatokea kule kule South Africa ile timu inapotokea, na pengine baadhi ya wachezaji anawajua. Simba Sports ikawa timu ya kwanza kuleta kombe la mashindano ya kafu nchini kwetu. Ukiona Yanga anaongoza ligi, Simba hajacheza. Lakini msimu huu labda waibe kombe hapa, labda waliibe kombe.
Ah, mwala. Yes, bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa michezo hapa nchini kwetu Tanzania. Pembeni yangu hapa nipo na Mwarabu wa Simba, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo hususan baada ya timu yake kutinga katika hatua ya nusu fainali na kwenda kukutana na Stellenbosch katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa kwanza. Simba atashuka dimbani tarehe 20, siku ya Pasaka. Mwarabu mzima?
Alhamdulillah, Allah karim, tunamshukuru Mungu wazima wa afya, Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah tunashukuru.
Ndio, mambo yanakwenda.
Yanakwenda kama Mungu alivyopangilia yaende, ndio hivyo hivyo yanakwenda.
Hatimaye mmefanikiwa sasa kutinga katika hatua ya nusu fainali, mnaenda kukutana na Stellenbosch siku ya Pasaka katika dimba la Benjamin Mkapa. Unatarajia kuona mbungi ya aina gani?
Manjitihada wajada, mwenye hujitahidi Mungu humpa. Tulikuwa tunaitwa mwaka robo, nadhani sasa jina litabadilika, tutakuwa tunaitwa mwaka nusu. Na sisi tukishaifika stage ni obvious as usual, tunakuwa tunafika mara kwa mara. Kwa sasa watakuwa wanatuita mwaka nusu, hatimaye mwaka fainali, hatimaye mwaka makombe, ndio tunapoelekea.
Ndio.
Mtoto akizaliwa aanzi kwa kukimbia tu, lazima kwanza abebwe, akae, atambae, aanze ile tete, alafu kwa sasa treni linapochanganya alafu likafeli breki, kizuizi chake kinakuaga kitu kinachokuwa mbele yake ndo breki yake.
Ndio. Miongoni mwa mashabiki wengi wa Simba hususan mna furaha kweli kweli ya kutinga katika hatua ya nusu fainali, lakini Mchome Mapovu yeye amefurahia, lakini anaona kana kwamba Simba hamkustahili.
Alistahili nani?
Anasema mmefuzu, lakini golikipa Musa Pinpin Camara alikuwa kama ana nini, anatokea nje ya mstari.
Alistahili nani? Hilo sio lake yeye sasa, hilo sio lake yeye. Anaweza akaandika barua kafu wakakata rufaa. Hilo sio la kwake yeye tu. Manake hata sisi mara mbili mfululizo tulikwama kwenye stage ile ile. Ile ile ya matuta. Pale mfalme wa sita Morocco, ule uwanja tuliugeuza msikiti. Watu wote wakawa wanapiga dua. Kwa bahati tu imekuwa upande wetu. Yani asili hakosi sababu, kifupi yani asili hakosi sababu. Lakini Mungu naye humpa mtu, umruzuku mtu, humpa pasipo na hisabu. Pengine ukawa mwaka wa neema kwetu na historia.
Ndio. Unaiona Simba ikifanikiwa kwa namna gani? Mwalimu Fadlu Davids tangu aingie ndani ya kikosi cha Simba, mabadiliko ya haraka zaidi yameweza kuonekana.
Mwalimu Fadlu sio kwamba ni kocha bora sana kuliko wale waliopita. Na Simba hii sio kwamba ni Simba bora sana kuliko ile akina Miquissone, Chama na nani. Sema tu mimi nasema bahati na upepo umekuwa upande wetu. Timu ina nidhamu, timu imeshikana, watu wana umoja, kila mchezaji ana matamanio ya kufikia kitu fulani. Kwa hiyo kwa pamoja ile nguvu yao wote, lengo lao moja, ndio hichi tunachokiona. Mimi siioni Simba kama itaishia nusu fainali. Mimi naiona ikifika fainali na hatimaye kuleta kombe inshallah.
Unakiona nini kutoka kwa Stellenbosch mpaka ambapo unasema huioni Simba ikishia katika hatua ya nusu fainali? Ukiwatazama Stellenbosch licha ya kuwa wageni sana katika michuano hii ya shirikisho kimataifa, lakini kule katika ligi ya South Africa inafanya vizuri. Katika msimamo wao wanashika nafasi ya 5 na wamemtoa Zamalek katika hatua ya robo fainali. Sio timu ya kubeza Mwarabu.
Stellenbosch sio timu ya kubeza na sio timu ndogo, na timu yote iliyojipambanua hadi kafika nusu fainali huwezi ukasema timu mbovu. Yaani wako vizuri na wako bora. Timu za South nyingi sana zinakuwa ziko fiti kwenye fiziki. Yaani wale unaweza kucheza nao hata dakika 120. Spidi wanaoanza nayo ndio ile ile wanaomaliza nayo. Kwa hiyo moja ya strengths yake ni hiyo. Na adui unapoenda kupambana naye lazima ujue strengths yake ni ipi na weakness yake ni ipi. Kwa hiyo ukishajua ubora wake na udhaifu wake uko wapi, utatumia ule udhaifu wake ili kumshinda. Sisi tushajua ubora wake uko wapi. Mwalimu Fadlu uzuri anatokea kule kule South Africa ile timu inapotokea, na pengine baadhi ya wachezaji anawajua, aidha kwa kuwafundisha mpira, aidha kwa kucheza nao, aidha kwa kuwafuatilia. Mimi nina imani kutakuwa na mechi moja nzuri sana, lakini inshallah bahati nayo itakuwa upande wetu hivyo hivyo.
Ndio.
Atakaye kuwa bora atashinda mechi. Sisi tutashinda kutokana na uzoefu wetu tuliokuwa nao. Yeye kwa vile mgeni atajipanga tena, arudi tena mara mbili mara tatu, aitwe mwaka makundi, mwaka robo, naye atapata anachokitafuta.
Elie Mpanzu Kibisawala mmekuwa mnamuimba sana wana Simba. Sajili ndogo, sajili ambayo imefanywa katika dirisha dogo.
Hiyo ndo password tulikuwa tunaitafuta, kodi ya kutuvusha kwenda nusu fainali ni ipi? Maana shida sio kufuzu robo fainali. Shida ile kodi tukishafika robo fainali, zile password za kuziingiza timu ivuke kwenda nusu fainali. Kumbe kwa tunahangaika muda mrefu, password ni neno tu. Elie Mpanzu Kibisawala, geti limefunguka, timu inaenda nusu fainali. Kwa hiyo kodi hiyo hiyo itatumika kutuvusha tena kwenda fainali na hatimaye kombe litakuja. Ni kuahidi kwa mapenzi ya Mungu, pengine Simba Sports ikawa timu ya kwanza kuleta kombe la mashindano ya CAF nchini kwetu.
Mnyama.
Niwaombe tu serikali ya Mama Samia, ulinzi utakaotumika kwenye uchaguzi, lakini nadhani tutaanza sisi kabla ya uchaguzi. Ulinzi ule ule na uimara utakaotumika kusimamia uchaguzi ule ule utumike kwa upande wetu kufanya fujo zisizoumiza, tukishangilia ushindi wetu. Kwa mara ya kwanza kombe la CAF linakuja Tanzania. Yale maandamano yani haijawahi tokea hiyo.
Chuma cha
Yale maandamano yatatoka pale Mwalimu Nyerere Airport Kipawa mpaka Kawawa Road, Msimbazi Center iingie Jangwani pale. Kigoma kitasimama kama masaa 6 hivi, watu watacheza Goma. Pengine msafara ukaenda ukafika hadi Bagamoyo. Alafu hapo mtu asikii kiu wala asikii njaa. Hiari inashinda utumwa hapo. Mtu ana acha yani Mungu atupe umri na pumzi tu.
Yani unaliona walide la fainali.
Yani sipati, yani natengeneza imagination kichwani mwangu. Alafu pengine nikaishi iko kitu. Mwaka 93 tunahadisiwa, mimi sikuwepo. Mwaka 93 kwamba watu walikufa kwa nyaya za umeme pale Tazara pale. Tazara. Sasa pengine Allah tuepushe na madhara. Ndio maana tunaomba polisi kazi yake ni kulinda raia na mali zao. Ulinzi uwe mkubwa, yani kiasi kwamba asikatize hata sisimizi. Yani hata kama kutakuwa na safari za kiserikali, tunaomba kwa siku hiyo zistopishwe kwa muda, tufanye jambo letu, fujo zisizoumiza.
Kipindi nyie mnajiombea mema, lakini kuna wenzenu wanaombea njaa.
Sasa mimi siwezi nikakuombea wewe. Yani hata katika sala Mungu ameamrisha kila mtu ajiombee kwa imani, yani kwa imani yake, kwa upande wake. Mimi siwezi nikakuombea, mimi sijui shida yako nini. Sasa mimi nikuombee wewe ubebe kombe, kumbe wewe unataka kufuzu makundi. Sasa wapi na wapi? Kila mtu na malengo yake. Mwenzetu ameishia makundi. Sasa wewe utamuombea, si unamuombea mwakani tena afuzu. Sisi tutakapoishia kama ni finali au finali tutajua, yani kila mtu anajiombea anachokitaka.
Ligi kuu wenzenu wanasema wamechoka bwana kuchukua ukombe, kila msimu wanachukua wao bwana.
Sasa msimu huu kachukua.
Wanaona wana dalili hizo.
Ukiona Yanga anaongoza ligi, Simba hajacheza. Ukiona Yanga anaongoza ligi, Simba bado hajacheza.
Wanatamba mtaani.
Ngoja wacheze mechi, ligi imeisha, wewe mechi zako 30 hizi, 30 hizi, hapo wanaweza kutamba. Lakini msimu huu, labda waibe kombe. Hapa.
Ah, mwala.
Labda waliibe kombe. Watalipatia wapi kombe?
Hapa hapa.
Wapi?
Ligi kuu
Wamemalizana na Simba Sports.
bado.
Mechi inachezwa ichezwe?
Nabisi bado tunasubiria tarehe.
Itachezwa ichezwi?
Msimamo wao hawachezi.
Kama hawachezi na maana hamna bingwa ligi kuu. Wewe kuona katika ligi bingwa amepatikana, huyu kacheza mechi 30, huyu mechi 29.
Mpaka mzani ubalance.
Mpaka mzani ubalance. Kwa kama wao hawachezi, sisi tukija uwanjani pointi 3 wanapewa nani?
Naenda kwa mnyama.
Labda waliibe kombe. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa hawana kwa kutokea.
Hawana pa kutokea. Wakileta timu watapasuka, wakisema hatuchezi sisi tunakota dodo chini ya mbuyu. Hauchezi, sisi tumefika mechi kamishna yupo, kila kitu kipo. Tunakota dodo chini ya mbuyu, unakota embe alafu mti sio mwembe.
Ila Mwarabu una uhakika na vipolo vyako?
Sisi tuna freezer lenye gesi ambalo halipungui gesi. Tuna generator, automatic generator, umeme ukikatika linajiwasha ile kiporo kitachacha wapi? Kiporo kitachacha, wewe hauna freezer, unachukua kao unafunika. Kipindi cha joto kali asubuhi unakuta gesi tu zinafoka kwenye chakula. Sisi tuna freezer hata miaka miwili kiporo kinakaa. Ukija ukitia kwenye oven walete twende kati. Sasa nani wa kutuzuia sisi?
Umuone.
Simuoni kabisa, simuoni.
Kesho mna mchezo wa na Mbeya City. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani hususan mkitoka kutinga katika hatua ya nusu finali?
Mchezo wa kwenda kurudisha fitness na recovering kwa wachezaji. Yaani mazoezi ya kuelekea mechi ya tarehe 20. Namna gani kama kuna makosa yalifanyika kwenye mechi na Waarabu, mwalimu namna gani atarekebisha ili kwenda, au kama kuna namna akashamsoma mpinzani namna mfumo atakwenda kuutumia, pengine akaanza nao Mbeya City. Mbeya City asije akajipendekeza akaingia kwenye mfumo. Yeye aje tu kiheshima, aje acheze, achukue zake mbili za mkwezi, aende akapumzike. Ili ajue tu ligi mwakani nikipanda ligi kuu kuna kitu gani nitakuja kukutana nacho. Lakini asije kwamba eti nakuja na kutoka, anakuja kutoka mishipa ya shingo kama kashatumwa huko, aje kwa tahadhari huko.
Kwani kuna watu wanatumwa?
Hata akitumwa acha atumwe. Kuna watu wanatumwa. Kuna watu wanatumwa, kuna watu wanapangiwa kikosi. Au hujui kama kuna timu zinapangiwa kikosi? Mchezaji hajadaka mechi 12 alafu anakuja kupangwa mechi yeye na wao. Kwa hiyo Mbeya City timu nzuri kwa daraja lake na kwa wenzake anaocheza nao. Huku akija sisi tutamfundisha bwana, mpira unachezwa hivi, magoli yanafungwa hivi, na pointi tatu zinapatikana hivi, na kufuzu kunapatikana. Tunakuja kumuelewesha. Pengine mwakani naye akishiriki ligi akapata nafasi ya 4 akaenda shirikisho. Kwa hiyo tunakuja kumfundisha namna mpira unavyochezwa.
Mwarabu, tumalizie na hili. Katika hatua ya robo finali tuliweza kuona viongozi wa Simba wakiwa katika hali ya umoja. Viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, wote mlikuwa katika hali moja. Mashabiki na bonus zilikuwa ni kubwa. Mnaelekea sasa katika hatua muhimu. Neno kwa viongozi wako.
Yani mafanikio yote katika taasisi ni teamwork, yani kukiwa na umoja hata katika familia. Yani kukiwa wazazi wawili hawaelewani, watawagawa watoto. Mmoja atakuwa upande wa mama, mmoja atakuwa upande wa baba. Na mtoto atakuwa anajua mimi nikitaka jambo langu nikienda kwa mama ndo nafanikiwa, yule akitaka jambo lake. Lakini wote wakiwa jambo moja, bwana baba naomba ruksa kwenda bichi. Au mtoto anamfuata mamake, bwana naomba ruksa kwenda bichi. Mtoto anamwambia nenda kamuone babako. Akija kwa babake, mamako kakwambiaje? Kaniambia nije kwangu. Basi nenda tena kwa mamako. Yaani wote mnakuwa lenu moja. Kwamba huyu mama akikataa, baba hawezi kukuruhusu bwana, wewe nenda bichi. Kama mamako akakwambiaje, kama mama akatuambia tusiende bwana hivi na hivi, basi kaeni mtaenda siku nyingine. Kwa hiyo viongozi wa Simba wote lao moja. Kama shida ni yetu, kama ni furaha ni yetu. Kwa hiyo hii timu kabla msimu haujaanza, viongozi, matawi, kila kitu aliungana kwamba mwaka huu sisi tunataka jambo fulani. Ndio maana ukimwona Magori akitweet au posti zake anakuambia hii vita si ndogo, hii vita ya kupigana ni vita kubwa. Kwa hiyo anahamasisha kila mtu kwa mchango wake. Yaani usijidharau kwamba mimi nafasi yangu kwenye Simba ni ndogo. Hiyo hiyo ndogo yako, kakate tiketi ya 5,000 nenda uwanjani. Tayari umeshachangia Simba Sports. Hiyo hiyo nafasi yako naiona mimi sina cha kuichangia, sina pa kununua jezi, changia klabu. Tayari umeshatoa mchango wako. Kwa hiyo kila mtu ana play part kwa nafasi yake. Wachezaji wanatimiza wajibu wao, mashabiki wanatimiza wajibu wao, wanachama, viongozi hali kadhalika. Kwa hiyo timu iko kwenye kilele cha umoja, kilele cha ubora. Mafanikio anayoipata Simba unakuwa proud wewe kama mwana Simba. Yaani kila mtu kwenye historia anaingia. Kile kikosi cha kumbukumbu kikiandikwa, bwana kikosi hichi kilibeba kombe la kafu mwaka huu, na mshabiki wewe unakuwepo miongoni mwao. Sema sio rahisi kwamba kila mtu aandikwe pale, lakini wewe mwenyewe hata ukija kukaa na wajukuu zako mwaka huu, umeona mechi hii ukiwahadisia, Unakuwa proud kwamba mimi hii kitu niliishi historia na nilikuwepo uwanjani. Unamhadisia mjukuu wako, unamtajia hadi first 11 iliyoanza, hadi magoli namna alivyofungwa, hadi kama anavyopiga makofi hivi kwenye kucheza penalti, kama yani unamuelezea vitu, akiingia YouTube anasema da, kweli hiki kitu na yeye anawishi sasa mimi na mimi nije kuona hizi moment zikitokea. Tayari pale unamwambukiza unyama wakati mdogo kabisa. Mimi mwanangu na mtoto wa miaka 9 na mtoto wa miaka 5, uambii kitu kuhusu Simba Sports. Kabisa kabisa, uambii kitu kuhusu Simba Sports.
Umewaambukiza.
Na wachukua naenda, sio wanaona yale mabalaa yanavyotokea. Sasa mtoto kama huyo unakuja kumwambia nini tena akikua? Ndo kama huyo pengine anakuja kuwa mchezaji, anaekewa hela za kutosha huku upande wa nyuma mwiko, huku anakuja kucheza tu kwa mapenzi yake. Yaani sio professionalism, anaamua tu ngoja mimi nicheze kwa mapenzi yangu, hela nitatafuta baadaye.
Sasa ikitokea mwanao anakuwa sasa anakuwa Yanga, unafanyaje?
Hawezi kuwa Yanga.
Sasa kashapenda.
Hawezi kupenda hivyo. Tayari nishamnyosha maji ya bendera yenyewe anasema. Hawezi kupenda Yanga. Na hata akija kucheza Yanga, siku tunacheza nao anajivunja. Anasema anaumwa au hapa yeye na kipa anapaza mpira. Sasa najua hapa nikimfunga babangu anaumia kule. Alafu nikirudi kwenye kumsalimia mzee inakuwaje?
Mbona Ally Kamwe na baba yake tofauti nini?
Ally Kamwe toka anakuwa anakulia kwenye kuipenda Yanga. Sijui ilikuwaje. Sijui historia yake mimi. Kwa hiyo kama angelelewa na mzee wake, mimi na imani angekuwa Simba. Mimi mwanangu umwambii kitu kuhusu Simba ndo shida inapoanzia. Sio
Mapenzi lakini si yanabadilika.
kama Manara tikiti linaharibikia ukubwani. Akija kuharibikia ukubwani huko atajijua mwenyewe. Mimi nishajitahidi vya kutosha kwamba nimvute upande sahihi ni huko. Akija kuharibikia ukubwani huko mimi sina namna.
Kwani imekuwa dini?
Sio dini, ndio maana anasema akija kuharibi hizo dini zenyewe watu wanabadilisha dini. Huyu anaenda upande huu, huyu anaenda upande. Akija kuharibikia ukubwani unakuwa hamna namna. Si hata mtoto akifikisha miaka 18 anakabidhiwa kitabu chake cha dhambi, lakini kipindi hichi cha mwaka mmoja hadi 10 wewe mzazi unamlea katika maadili ambayo Mungu amekuelekeza. Ikishafika amekuwa amejitegemea, sasa kitabu chako hiki pale analolifanya la kwake yeye. Sasa akija kuwa Yanga hilo la kwake yeye, mimi alinihusu.
Shukrani sana Mwarabu.
Haya, karibu tena.